Injinia Mwalimu Joyce Baravuga, afisa elimu wa mkoa wa Morogoro. Kufuatia agizo la serikali kwamba tufunge shule zote, shule za awali, shule za msingi, shule za sekondari mpaka kidato cha sita kutokana na maambukizi yanayotokana na virusi vya korona, na shule hizo tumeelekezwa na kuagizwa zifungwe kuanzia tarehe 17 mwezi wa 3 2020 kwa siku 30. Ningependa kuwakumbusha walimu wakuu pamoja na wakuu wa shule zote kuweza kutilia maanani maelekezo tuliyowapelekea kwamba vijana wanaosafiri waweze kusafiri kwa usalama, waweze kufanya mawasiliano mazuri kwa wazazi na walezi, ili kwamba wazazi na walezi wapokee watoto wao, na pia waweze kuleta mrejesho kwa mkuu wa shule, mwalimu mkuu, kwamba watoto wamefika salama wanakoenda. Hasa kwa shule za bweni, tunaomba sana kama maelekezo yalivyotolewa kwa wakuu wa shule kwamba mpaka tarehe 20 watoto wawe wameshaondoka kwenye shule na wapate mrejesho kutoka kwa wazazi na walezi kwamba watoto wamefika salama nyumbani. Lakini pia nasisitiza sehemu za shule kuweze kuwa na ulinzi madhubuti na usafi wa mazingira ufanyike ili shule zizidi kuwa safi na salama. Na pia napenda nawasisitizia wazazi kwamba watoto sasa wanarudi mikononi mwenu nyumbani, muwape maelekezo na msisitizo kwamba wanaporudi nyumbani wasiweze kuzurura, kuzunguka huku na kule, bali wawe na utulivu nyumbani. Na pia wasiende kwenye mikusanyiko mbalimbali, kama vile sehemu ambazo tunasema kupata masomo ya ziada huwa ni mkusanyiko, ambavyo ni vituo vya tuition, tunaviita vituo vya tuition. Na wasisitizia sana wazazi tuwaelekeze vijana wetu ambao ni wanafunzi wetu, ambao ni watoto wenu, ambao ni watoto wetu kwa pamoja, ili kwamba waweze kuwa watulivu nyumbani na kuwapa miongozo mbalimbali ya kinidhamu, waweze kutulia ili kwamba waweze kujisomea pia, kwa sababu wametoka maeneo ya shule ambapo walikuwa wanafundishwa, sasa wamekuja nyumbani mikononi mwenu wazazi. Naomba watulie, muwasaidie katika masomo ambayo walikuwa wanasoma ili waweze kujisomea nyumbani, kwa sababu shule zitakapofunguliwa watoto wasije wakasahau masomo ambayo walikuwa wanasoma. Na hata kuna madarasa kama ya form 6 ambayo tulikuwa tunategemea mwezi wa 5 watafanya mtihani, wakirudi tunajua serikali itaweka mpango, tutatangaziwa, watoto waendelee kujiandaa kusoma yale masomo ili wasiweze kusahau. Lakini pia tuwasisitizie waweze kuwa katika hali ya usafi na kuweka hali ya usalama kadri serikali inavyotuelekeza na kupokea maelekezo hayo. Asante kwa kutumia muda wako kwa kunisikiliza. Ujumbe huu mfikishie na mwenzako kwa kushare.